For the first time, kwa mtu ambaye akisikia Bongo Hoods anatakiwa ajue nini exactly mnamaanisha katika hali ya ninyi kwa kile mnachokifanya. Sijui nani haya.
Askari miguu.
Mr. Producer.
Eh?
Producer tuko naye, kwa nini tujibu sisi?
Bwana,
Hakika.
Ah, kumbe basi hili linamhusu yeye.
tuko humu.
Hapo sawa.
Hapa fresh. Okay.
Kwanza ungeanza kujitambulisha, unaitwa nani kwa mtu asiyekufahamu, lakini twende sasa kwenye swali.
Mimi kwa jina naitwa Noriega Francis, ndo jina la kwenye passport, government name, lakini wengi wananijua kama jina la Scooby, askari ya miguu.
Yeah.
Yeah, na majina mengi ya AK ambazo tunazipata kutokana na hizi harakati tunazozifanya.
True that.
Bongo Hood naweza kusema ni platform ambayo tumeamua sisi kuonyesha au kuibua vipaji vyetu vingine ambavyo tulikuwa navyo ambavyo pia tulikuwa tumevilalia vya sanaa ya uigizaji. So mostly Bongo Hood is a film industry house tunaweza kusema, ambayo is mostly dealing with mambo ya movie production, ambapo ndani yake ya production pia kuna vitu vingi pia tunafanya, kwa mfano merchandising of vitu kama t-shirts, hoodies, kofia, na pia tuna wasanii wetu ambao pia tuna participate nao, kwa hiyo in one way or another kwenye event zao ni event zetu pia. Yep.
Mtu akitaka kufahamu sasa hivi the journey imekuwa vipi Bongo Hoods, kwa sababu mimi ninafahamu kitambo kweli kweli. Nataka nijue safari imekuwa vipi. Mtu ukitaka kumueleza sasa hivi kwamba tulipotoka hapa tulipofika na tunakoelekea imekuwa vipi safari? Imekuwa ni nyepesi, rahisi, au ni kwa sababu mnaonyesha maisha halisi ya Mtanzania au maisha ambayo yapo kwa street inakuwa ni rahisi zaidi? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu?
Okay, unajua kwenye kitu chochote hasa kitu ambacho umeshaamua kukilebo kama harakati haijaikuwaga rahisi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba the journey has never been easy, lakini one way or another kutokana na support tunaoipata na tunaojipa sisi wenyewe kwa wenyewe, things are moving.
Yeah.
Harakati zilianza muda kidogo tangia elfu mbili na I think 15 or 16, that's when we did our first movie, inaitwa Bongo na Flavor.
Yeah.
Japo our director haihesabii hiyo kama kuzaliwa kwetu, unajua Hiyo ni kama mtoto basi ilikuwa ni mimba tu. Mtoto alianza kutoka kwenye movie yetu ya nini inaitwa Tatu Chafu. That's our first movie, which unajua movie ni nyingi hadi unachanganyikiwa. We have almost 20 plus movies.
Kiwe.
Yeah.
Hivi kwa mtu akisema kijana mmoja tu akakaa akaangalia namna ambavyo mnafanya alafu akasema oh, marehemu George Tyson alitengeneza ile filamu inaitwa nini ile Girlfriend, akasema kilichofanyika kwenye Girlfriend ndio the same kinachofanyika Bongo Hoods, atakuwa anakosea?
Girlfriend. Hawezi kuwa nakosea. Wewe naweza uka
Yeah, tunaweza tukashare idea.
saidia.
Mimi naona ni kuna utofauti mkubwa kati ya movie za Bongo Hoods na movie kama unayotaja ya Girlfriend. Na hata ukiangalia, yani kuanzia dialogue zetu, kuanzia kila kitu, unyamwezi unaofanyika humu ni tofauti kabisa, kwa sababu humu kama alivyosema Lesa mwanzo, yani ni it's like uhalisia ule ambao watu wanaupata, kwa sababu ni maisha ambao wanayapitia kila siku. Huku hatuna kuigiza sana, ila tunafanya yale ambayo tunayaishi. So ni rahisi kuconnect zaidi. Sidhani kama maana je cha zamani kweli na kipa salute na kilikuwa ni kizuri na watu walifanya vitu vizuri sana, watu waliigiza vizuri, lakini naamini sisi tunafanya kitu bora zaidi kutokana na wakati wetu na hata mwandishi ambaye tulionaye, uandishi wake is totally different from directors wengi sana. Naamini hivyo.
Mi nadhani nakubaliana na unachosema wadoknok hapa kwa sababu ya ideas, kuanzia uwasilishaji na mambo present, lakini pia ideas za majina. Kwa mfano kuna ndoto za kitaa, sijui umeelewa. Tuna wauni wakubwa, siku za Alosto, ishu ya simu, msala wa beki tatu, kichwa cha genge, umeelewa? Yeah, yani kisasi kitakatifu. Tuna tapeli.com, ni majina au ni titles hii mpya.
Malizia na hii ya mwisho kabisa nyingine. Toa ya mkwanja. Malizia na hii ya mwisho inaitwa
Umeelewa? Tuna mikasa mikosi, mikasa mikosi na makosa. Tuna kichaa kichizi ambao ndo mpya au vipi?
hivi, unaonaje hizo sasa?
Tuna torati ya mkwanja, sio? Umeelewa? Msije ukachanganya torati ya mtaa.
Hii ya mkwanja.
Unaweza ukajua ni majina ya manyimbo ya ma hip hop au vipi?
Sijui umenielewa? Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kujua, like uwasilishaji, majina na namna mnavyofanya uhalisia. Kuna mtu anasema oya, hii ni kama mbele, yani ni kama Marekani lakini tuko Bongo. Sijui umenielewa Chino Wanaman. Nataka nyie mniambie idea au nini ambacho mnataka mkipeleke kwa jamii kutokana na vyote hivi ambavyo tumevizungumza mlivyo navyo kwenye career yenu.
Actually idea ni ku portray uhalisia wa maisha yetu. Ndio the whole idea ya whatever we are trying to do kwenye industry. Kama unavyosema wewe, kama mbele, ni kweli kama mbele, kwa sababu tulipokuwa tunatoa Tatu Chafu, watu wengi sana hawakuamini kama ni production house ya Bongo. Hata kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Akbar, alienda South Africa kwenye party party tu hivi, club nini, washikaji wakamfuata akamwambia, "Oe, vipi, kumbe yenyewe?" Akamwambia, "No, mimi nimekuja kutembea." Akamwambia, "Ah man, your movies, we thought you're from South Africa. It's just the language, anaja language tu ndio ilitufanya sisi tujue you guys are not from here," kwa sababu walifanisha na movie kama Tsotsi, unajua sio King of Joburg huko, unajua ndio they portrayed it like that. Hiyo kitu nao inatupa nguvu.
Okay.
Yaani kuna huko South Africa sisi tuna washikaji na tunapata hizo feedback. Kuna watu wanajitaga kipindi ile ulikokuwa unavaa kama jicho ile movie gani?
Ile sana tena ndo dili za mchongo.
Ile dili za mchongo. Kuna magenge lako lilikuwa linaitwa genge
Yani si mazombi wa
asa mazombi wako South Africa au maniga kwamba sisi tunajiita mazombi na watu wakajipatia yale majina. Yale ambayo watu wamecheza kama characters kwenye movie kama hiyo.
Dodoma. Kuna mshikaji anajiita Pachito.
Kutokana character ya movie ambayo
Da, Patito namjua.
Sasa yule Pachito ni kutokana na jina langu mimi Pachito la movie.
jamaa
Okay.
Pachito lipo kwenye kichwa cha genge.
Kichwa Sorry kidogo Lesa.
Na mimi nilikuwa bwana Chande Kifanga.
Mimi nilikuwa natamani kujua movie zote ambazo Tony amezitaja hapo. Naona ni majina fulani very unique, creative fulani imetumika ya hali ya juu.
Album yani.
Yes sir.
Mnauza vipi filamu hizi, kwa sababu huenda zingeleta uchanya mwingi sana kwenye jamii yetu, na kutokana na saizi uuzaji wa filamu umebadilika, umetoka kule ambako watu walikuwa wanauza sijui kwa nani nani yule sijui anafanya duplicate, watu saizi wamekuwa wakipeleka media kama hivyo. Kuna TV ambazo zinanunua, watu wanapata nafasi ya kutazama labda kila siku, kuna ma Netflix, kuna manini, vitu kibao. Ninyi hizi movies zinawekwa wapi? Kwa sababu inawezekana kuna jamii labda maybe kubwa ya watu wengi wakipata nafasi ya kutizama, kuna mabadiliko fulani tutayapata chanya ya kiwanda kutokana na vile ambavyo sisi tumezoea kutoka huko nyuma.
Shortly sisi wenyewe tunajaribu kutengeneza kitu ambacho ndo Netflix. Sisi ndo tunataka tuwe Netflix.
Ah, okay.
We don't want to depend on Netflix. Sisi wenyewe tunataka tuwe Netflix.
So you want to be Netflix
We want to be the Netflix. Kwa hiyo whatever we are doing, tunaweka nguvu zetu, nini zetu, we have that kinda, tuna kama hiyo line yetu tunaifuata. Naweza nikajibu tu kwa kifupi afu wengine akaendelea kujibu kwa sababu hili ni open question ambayo tunaulizwaga sana. Ambalo pia kitu kingine pia naweza nikakukosoa wewe. Bado sana distribution, movie distribution bado sana. So digital wise, sio this side of the kwa Tanzania bado sana.
kwa Tanzania. Ah, okay.
Yani bado
Na labda kwa kuongezea naweza nikasema,
Ngoja rudia tena ndugu yangu.
kwa kuongezea naweza nikasema sasa hivi Bongo hatuna kabisa movie distributors.
Hatuna.
Hatuna kabisa.
hamna.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu hakuna kampuni ambazo zimejitokeza special kwa ajili ya kudistribute movie. And that's why unaona watu wa media au watu wa television ndio wanakuja kuchukua movie kutoka kwa film makers na kuzipeleka kwa audience. Lakini mfumo ulivyo ni kwamba kunatakiwa kuwe kuna film maker, kunatakiwa kuwe kuna distributor, alafu kunatakiwa kuwe na audience. Huyu distributor yeye ndo anaangalia game ya movie inataka nini ama game ya filamu inataka nini. Kwa hiyo ndo anayekwenda kwa film maker kumwambia nahitaji filamu ya maudhui hii kwa sababu audience wanataka hichi kitu. Sasa hivi hao watu Bongo hakuna.
Kwa hiyo unataka turudi kama enzi zile kwamba tulikuwa tuna watu kama Swiss Steps, kama Swiss Splash and all that.
100%.
Sio kusema kwamba wale watu ndio walikuwa wasanii, wakisema wale watu walikuwa
Yes.
Wanapiga.
wanawaibia, wanawapiga sana kiasi cha kwamba wasanii wanashindwa kutengeneza fedha, hawa ndio wakifanya duplication wanatengeneza fedha nyingi zaidi.
Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi Tanzania, kinachoendelea Tanzania na kiona Marekani, let's say watu kama Azam, au sio?
Oh yeah.
Azam wenyewe wanasimama kama media house ambayo ni studio, let's say kama Stars namna wanavyofanya kazi na 50, let's say.
Of course.
Umenielewa? Kama Netflix ambavyo watu wanaenda kufanya subscription na sisi Lipia bando ujue kwenye Azam na vitu kama hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo Azam, they should buy the movie from you guys ambao ni ma producer, wasanii, umeelewa? Kwa ile pesa ambayo nyie mnaamini ina deserve kutokana na investment ambayo nyie mmeweka. They don't do that.
Tony, I'm going back to you kwenye hapo hapo.
Yeah.
Ndio maana nikasisitiza sana neno bado sana.
Tunajaribu yani.
Sio kwamba hawajaja, sio kwamba they haven't approached us. Unajua kuna kitu unapofanya kitu you should first know your worth. Most of the people do things
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.